Shilingi ngapi? Ni vibaya? Na wauliza watu wa Kalambanzite, kuna ubaya gani mkijua mshahara wa mbunge? Ni kitu kibaya? Ni kitu kibaya mkijua mbunge anapewa posho shilingi ngapi? Ni kitu kibaya? Si ni mahitaji mnatakiwa kujua? Si mnatakiwa kujua jimbo linapewa shilingi ngapi katika mfuko wa jimbo, si ndio? Na ni wajibu wa mbunge kuja kuwasomea mapato na matumizi ya jimbo lenu, si ndio? Sasa kuna mtu kwenye halmashauri yenu, ni makamu mwenyekiti wa halmashauri yenu, anaitwa Macheta, anasema ninyi hamtakiwi kujua mbunge analipwa shilingi ngapi, hamtakiwi kujua mfuko wa jimbo ni shilingi ngapi. Anasema hayo sio mahitaji yenu. Ni kweli watu wa hapa Kalambanzite, ni kweli kweli sio mahitaji yenu kujua hayo? Sasa sisi tunakuja na tunawaelimisha ili yanapotokea yale ambayo ninyi hamtendewi haki au hampati maendeleo, mjue kwamba mbunge wenu, jimbo lenu, maposho yake na kila kitu vingeweza pia kuwasaidia ndani ya jimbo lenu. Hapa wanakuja wanawatengenezea kitu kadogo, wanawekea matatizo mengi, ili baadaye warudi hapo waseme sisi tuliwaletea kitu fulani ambacho hakikuwa hitaji lenu. Sijui naeleweka eh? Yaani mnahitaji kilomita 20 za barabara iliyo ya lami. Natolea mfano kutoka Kalambanzite kwenda Bondeni, ila tunataka lami, hatutaki kokoto. Sijui mmenielewa? Yeye anaweka kokoto ili akija akisema niliwatengenezea barabara, mseme kweli alitengeneza barabara, lakini sio ya kiwango ambacho kilikuwa kinatakiwa. Ndio maana tunakuja kuwaambieni wadaini ripoti ama taarifa ya mapato na matumizi ya mifuko yenu ya jimbo, kwa sababu ni haki yenu ya msingi wananchi wa hapa kujua mambo haya. Ndugu zangu, mwaka 2020 wakati wa uchaguzi mliambiwa kwamba vyama vya upinzani vinachelewesha maendeleo. Uongo kweli? Uongo kweli? Si mliambiwa kwamba vyama vya upinzani tunachelewesha maendeleo? Sasa nataka niwaambie, toka mwaka 2020 waliokuwepo kwenye madaraka kuanzia hapa hapa, mwenyekiti wa kitongoji wa hapa ni chama gani? Anatoka chama gani? Diwani wa kwenu anatoka chama gani? Mbunge wa kwenu anatoka chama gani? Waziri mkuu wa nchi anatoka chama gani? Na rais wake anatoka chama gani? Kwa kutoka rais mpaka mwenyekiti wa kitongoji ni chama gani? Kuna maendeleo hayo ambayo nawaambia kila siku wamewaletea? Hamuoni kama wanatuchezea akili? Hapo wanakuja wanasema wanajenga nini? Shule, sijui shule ambayo haina madawati. Ni shule, mtoto anasomaje kwenye shule ambayo haina madawati? Hata tungejenga ingekuwa nzuri kiasi gani? Hakuna madawati, hakuna elimu. Kuna maendeleo hapo? Wanawajengea ili baada ya muda fulani waje waseme tumewajengea. Saa hizi ni zamu ya kuleta walimu au zamu ya kuleta madawati? Huko ni kuchezeana, ndugu zangu. Tunapoenda kwenye bajeti tunajua kabisa tunajenga shule iliyokamilika, shule, mwalimu na madawati. Leo hapa kijijini kwenu, mnasonga mbele za kila siku, michango ya kila siku. Nendeni mjini muone kama kuna songa mbele. Mjini, mtoto wa mjini mimi, ukiniambia habari za songa mbele sikuelewi, kwa sababu nchi yetu tunajua inalipa, sisi tunalipa kodi. Ninyi mnaambiwa kwenda kufyatua tofali, sio kweli. Wanasema tujenge kutoka chini mpaka kwenye linta, ni uongo, mnaibiwa. Hamfanyi kazi zenu, mnaenda kwenye songa mbele. Serikali inapotoa hela inatoa kutoka jiwe mpaka bati. Ndio maana sisi watoto wa mjini ukituambia songa mbele, diwani umeliwa, tunakupiga kabisa diwani. Ninyi hapa msiwelele mama, wale vijana wale sasa. Hapa naongea na vijana wa hapa, msiwelele mama. Na hata hizo hizo mnazoenda kuchangia ama mnazoenda kwenye songa mbele, mwisho wa siku mpaka jengo linaisha hamsomei hata taarifa ya mapato na matumizi. Uongo kweli? Mlishawahi kusomewa taarifa za mapato na matumizi? Sasa kwa nini msiwadai? Kwa nini msiwadai? Wakija hapa Pamoja na pombe, pamoja na komoni watakazotupa, pamoja na kofia watakazotupa, pamoja na t-shirt watakazotupa, watusomee taarifa ya mapato na matumizi. Tunaelewana ndugu zangu? Watoe taarifa za mapato na matumizi.